Mtazamaji wa MCL Digital, tumefika nyumbani kwa mama yake aliyekuwa mwanamuziki wa hip hop Godzilla. Tumekuja kuzungumza mawili matatu kuhusiana na maisha ya huyu mama baada ya mwanaye kuondoka duniani. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Mnaendeleaje na habari za ibada?
Tunamshukuru Mungu, ibada tumemaliza sasa.
Mama, sisi tumeona tukutembelee kuzungumza na wewe mambo mawili matatu ya baada ya mwenzetu kutangulia mbele za haki, kujua maisha yako baada ya hapo yapoje, unaendeleaje, hivyo mama.
Yeah. Namshukuru Mungu anayetutia nguvu. Bila yeye mpaka leo nisingekuwepo. Lakini Mungu peke yake ni faraja. Faraja ya kweli. Sababu tunamlilia yeye na yeye anatuangalia kwa huruma yake.
Labda pengine wale waliokuwa wanafanya kazi naye wanaokuja kukutembelea na kukujulia hali.
Sijawahi kuwaona. Sijawahi kuwaona. Alipofika mwaka nilitoka kwenye ibada kanisani, Makochali ndo alinitumia kwa mara ya kwanza hela 250,000. Basi toka hapo hakuja yeye na sikumuona tena. Basi lakini sijawahi kumuona mtu mwingine.
Na kuna namna yote mama, pengine ambapo mnafuatilia, maana alikuwa na nyimbo, kuna zile ambazo tayari zinaendelea zipo kwenye YouTube, pengine haki za mtoto wako kupitia mziki wake unapata kwa namna gani, ama ni kitu gani ambacho unakifanya kufuatilia?
Sijawahi kupata chochote kwenye kazi zake. Ila walisema kwamba kwenye ile Instagram walisema kwamba nani yake iliblokiwa ile siku ile watu waliiba. Sasa wakaniambia nifuatilie hati ya kifo. Nilivyofuatilia nikamkabidhi MX. Na MX akaniambia yeye ndo wale wazungu wameongea nao kwamba wakiona ile wakidhibiti watairudisha. Baada ya kumkabidhi sijaona kinachoendelea chochote.
Ni kwa muda gani ulivyompelekea hiyo hati ya kifo?
Muda mrefu umeshapita mwaka. Na nikawa nimeona nikatafuta mwanasheria. Na mwanasheria nikampata padre mmoja yuko kule Ununio sasa hivi ameenda Italia kusoma, akaniambia mtafute mwanasheria ambaye tunasali naye pale, ambaye alikuwa kwa mwaka jana ilikuwa nadhani sijui bado anaendelea kuwa rais wa wanasheria. Huyo nikamuona, akanielekeza, akaniambia niende mahakamani, nikaenda mahakamani, nikafuatilia kama unavyojua usumbufu wa mahakama, nimehangaika sana mama yako. Baadaye wamenipa barua za kila mahali kufuatilia, na yeye MX nilimpigia akanitajia sijui mdundo.com na nini. Barua zile jana nitaka kubeba, lakini nikaona kama iko siku labda unaweza kaziona kwa sababu zote ninazo pale kwenye kibarua changu. Kwa hiyo barua baada ya kupata nikamkabidhi mwanasheria, mwanasheria akazipiga picha tu kwenye laptop yake akaniachia zile original zote na zile zingine, kwamba hatuwezi kuwapa barua mpaka tuandike mkataba na akutane na Marco na MX, kwa sababu ule mkataba wa kwanza aliona hauna maelezo mazuri. Kwa hiyo wakae waandike mkataba mwingine ambao huo mkataba watakavyo kuchukua zile barua ili wawapelekee hawa watu wahusika, kwa sababu waliona wamenyamaza kimya, hamna mtu aliyejihusisha kwa chochote. Sasa mwanasheria sielewi, shetani yuko kazini naye. Sijaona chochote kinaendelea. Kikuona nakwambia mama tunashughulikia, niko busy hivyo. Na unajua mimi nilimuomba kwa msaada. Sikuweza kusema kwamba sina kitu cha kusema, wanapewa, niliomba tu na alinikubalia hivyo kutokana na hali yangu. Akanifuata pale ofisini. Sasa jana kwa hati Mungu alivyo ajabu, kila nitaka kumpigia leo inakataa. Jana nilimpata kanisani. Misa imeisha, tunataka kukaa kwa Yesu wa Ekaristi kuabudu, nikamkimbia, nikamwambia samahani dokta. Nikamwelezea kwamba mimi naweza nikaonana na watoto wangu kwa kesho, nisije nikaongea kitu wewe kikakukwaza. Sijui umefikia wapi na yule kijana, na mimi naogopa kuwakwaza, kuwasumbua kila wakati, kwa sababu mimi sielewi hivyo vitu. Akasema ngoja tumpigie simu sasa hivi hapa ili umsikie. Kupiga simu akawa hakupokea yule. Akasema hii namba yangu nayempigia haijui, lakini nimempigia kwenye namba ya Tigo. Basi ndo tumefikia hapo mwanangu. Kwa maelezo tu nimeona nimejitahidi kukueleza kwamba nilifikisha kwa mwanasheria na mwanasheria alimuona MX, lakini wanaonekana ukaribu wa MX na mwanasheria haupo sawa yani.
Japo yeye aliniambia atajitahidi kumtafuta ili hili swala walianze. Basi mimi nimenyamaza mwanangu, naendelea kumlilia Mungu, na ndio maana siku zote niko kwenye mafungo ya kuomba, kumlilia Mungu. Niinulie mtu kusi na sheba, usizuie atakayetusaidia, hatuna msaada Mungu. Kwa ubinadamu nimeshindwa.
Umesema mwaka mzima mama umekuwa ukifunga. Yaani ni zaidi.
Zaidi ya mwaka. Miaka miwili yote. Na Joy alijua nitapoteza uhai. Na watu wengi, hata watu wa kanisa wamenifuata, wamekuja kwa hasira. Unajua watu wanakuja kukusema vibaya. Lakini nilikuwa nacheka, nawaambia Mungu anaishi. Kama Esther alifunga kwa ajili ya Wayahudi, na kama wana wa Israeli walifunga, hakuna nabii asiyefunga. Elia, Elisha waliingia kwenye mafungo, Musa aliingia kwenye mafungo mlimani. Naomba Mungu na mimi unione. Na Mungu namuona. Nakutana na vitu kwenye ulimwengu wa roho ambavyo ukikueleza wewe unajua muombaji. Kwa hiyo napata matumaini mapya kwamba God ni naye. Mimi ninaamini God mwanangu ni naye.
Pole sana mama.
Asante.
Pole sana. Aisee, unafunga mfungo wa aina gani pengine kama unaweza kutushirikisha?
Mpaka kuanzia hiyo asubuhi nakula jioni, navorudi usiku ile saa 5 nakuta mwanangu amenitengea chupa ya chai na chakula. Ninachokikuta chochote mwambia Mungu, naomba unishindie tumbo. Takula ninachokikuta mwanangu anajitahidi.
Hapo tangia Godi ameondoka.
Nina nazili na Mungu na niko na Mungu. Nataka nione uso wa Mungu. Mimi mdhambi, kwa hiyo niingie kwenye rehema. Kama mwanangu alikosa kwa mtu yeyote, nimwombee rehema. Kama mimi nimemkosea mama yake, Mungu aingilie kati. Na nafanya misa zote. Kuanzia ameondoka nilikuwa na misa miaka 2 ya kumwombea. Sasa hivi nimebadilisha system, nadhani hata dadake nilikuwa sijamwambia, lakini niko kwenye system ya kushukuru. Misa zinaendelea za kanisani. Azimisho la misa. Kwa hiyo naondoka hapa 11:30 na wahi ununio kusali. Zamani misa zilikuwa hapa. Lakini kwa vile nina kijibarua pale, ndio maana naamua niende kule.
Pole sana mama. Kwa mpaka hapo hakuna msanii yoyote ambaye pengine anakumbuka kwamba mama labda tumtembelee,
Asante. Sijaona.
wale ambao walikuwa wanakuja pengine.
Hata wale walioniambia siku ile kwamba tumefanya naye kazi, sijui tumerekodi, sijawaona. Yoyote sijamuona. Mungu shahidi na mwanangu huyu nakaa naye. Sijawaona.
Mama, pengine nyimbo za Godi zilikuwa zinapigwa na makampuni tofauti tofauti. Labda hizi haki pia wewe umezipata ama Godi aliziachaje achaje? Na ni namna gani ambavyo wewe umepata haki zako kupitia mziki wake?
Hakuna chochote mwanangu nilichokipata. Na hata haki zake alizokuwa anafuatilia kwenye hizo kampuni hawakumlipa mpaka leo. Na sijaona hata labda akinifesi kuniita kuniambia chochote.
Na labda pengine platform mbalimbali zinaonekana kwamba yani kuna YouTube, kuna mambo mengine mbalimbali ambayo miziki yake ipo. Na hiyo pia labda hamna, yani kuna namna yote ambayo unafuatilia kwa ajili ya kupata haki za mtoto wako.
Hiyo nilienda mahakamani, nimemtafuta mwanasheria ili labda nao baada ya kuona wamenyamaza, nikaona niende mahakamani nifuatilie ili barua zile wapelekewe, labda watastuka, maana kwenyewe wamenyamaza leo mwaka wa pili hamna kitu. Ndio.
Na miradi mingine pengine ambayo Godi aliacha.
Aliacha eka 5 Bagamoyo kule, kama na kule kwenye mbuga za wanyama, kama na Sadani kunaitwa. Kule ndo alikuwa na eka zake 5, lakini baadaye kwa sababu kulikuwa hatujalima, walienda hizo kampuni kubwa walienda kuchukua hilo eneo, wamelichukua wao, wamepanda mazao ya miwa kwa ajili ya wao ya biashara zao, lakini sisi hatukulipwa kitu kwa sababu kama walilipwa wachache waliokuwa kule sijui, lakini mwanangu alikuwa na eka zake 5 Sadani. Ndio.
Na hujafuatilia pengine kujua ni nani aliyepanda na kwa nini wamepanda wakati mwanao aliacha hati za hiyo shamba hizo eka 5?
Hiyo miwa aliyepanda ni kampuni kubwa, kwa hiyo wao ndo wanajua mmiliki wao mkuu, lakini wao wameenda kule walijua kama walitoa pesa wakawalipa wale wachache, ila mimi haki ya mwanangu haikupatikana mpaka imemkuta hali iliyomkuta. Lakini eka 5 za mwanangu nikitoa hela mpaka leo sijapata chochote, na kule kumeshalimwa na kampuni hizi ni kubwa, sina hata pa kuingizia mguu. Kama kuna msaada unaweza kupatikana nitamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kama hamna basi nitamwachia Mungu pia.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake. Nashukuru hata jinsi nyinyi mliona mkuu wa mkoa kile alichoahidi, ndio angalau mimi najiokotezea chochote riziki. Lakini nashukuru pia serikali iliyoko madarakani ilinithamini, ilinipa faraja, kuanzia wabunge mpaka waandishi. Kwa kweli nawashukuru na nazidi kuwaombea wapate ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Wanahatarisha maisha yao kwa ajili ya kufuatilia haki za wanyonge. Mungu awalinde na kuwabariki watetezi wetu, maana habari haiwezi kusikika bila wao. Watoto wetu wanajivalisha mwanga, wanatuhangaikia wanyonge, wajane. Basi Mungu azidi kuwapigania kila siku ya maisha yao, asiwaache. Na serikali yetu, viongozi wetu, Mungu awalinde, awatunze. Wanaposikia kitu hiki changamoto, wanapotusaidia na sisi tunapata faraja.
Na huyu ni dada yake na GODZILLA anaitwa Joyce, naye tutaweza kusikiliza mambo mawili matatu kutoka kwake. Labda ni nyimbo gani ambazo unapenda kuzisikiliza sana na zilizokuwa na uhalisia wa maisha ya familia kwa ujumla?
Nyimbo zake zote mimi huwa nazipenda, nazisikiliza, lakini tangu amefariki kwa kweli imekuwa ngumu, kwa sababu unaposikiliza roho inauma, unaona kama mtu yupo au atarudi, inaumiza. Kwa hiyo imekuta mara nyingi hatusikilizi nyimbo, hata tukiona labda kwenye TV tunazima.
Na pengine majirani wakizipiga mnakuwa na
Wao majirani wenyewe wanajua, wakipiga nyimbo zake wanaambizana, utakuta tu mtu anazima nyimbo, haiendelei kupigwa.
Na ni kitu gani hasa wewe unakuwa unakikumbuka kutoka kwake kwa namna ambavyo umeelezea kwamba mlikuwa kama
Vitu vingi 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 sana, kwa sababu yeye ni mtu wa kubeba maumivu ya mtu mwingine, ana huruma, ni mtu ambaye anajali, ni mtu ambaye anatamani kusaidia mtu, anatia moyo. Tena kwa upande wangu inaniumiza kwa sababu yeye mara nyingi alikuwa akinisapoti. Ananiambia wewe unapenda biashara, utafika mbali, mimi amini nakwambia, lakini unaniangusha sasa. Utafutie hata passport nini, lolote linaweza likatokea, wewe mtoto wa kike kufanikiwa rahisi kuliko sisi wa kiume. Pambana, usione aibu. Akikuta umelala na kuamsha, mbona umelala unaumwa? Uza hata ice cream. Na ukitengeneza hata ice cream yeye ndo wa kwanza kununua na kuzipeleka hata kwa wengine bila kujali. Utasikia dadangu anauza ice cream bwana, yaani hata maskani kwa wenzie yeye haoni vibaya kuzipeleka.
Na neno lake kubwa kwako alilokuambia labda ni lipi?
Neno lake kubwa kila siku ananiambia utafika mbali. Amini, yani utakuja kuwa mtu tofauti sana. Utapambana. Kwa sababu wewe unahangaika, unapambana, unafanya biashara, ipo siku mimi naamini utafika mbali.
Na unamsaidiaje mama labda kwenye kukabiliana na hii changamoto ya kukaa sawa?
Ili swala ni letu wote. Kikubwa kwa vile mama yeye anasali sana na si tu inatupa moyo hivyo, tunajaribu kuongea naye, kucheka, kuongelesha vitu vya tofauti. Japokuwa na mimi mwenyewe saa nyingine naingia ndani peke yangu nalia, lakini nikiwa naye sionyeshi kwamba mimi naumia sana. Naonyesha kama uchangamfu ili asijisikie vibaya.
Neno la mwisho la GODZILLA ambalo pengine alikwambia dakika za mwisho ambalo hautakaa ulisahau, labda pengine linakupa faraja ni lipi?
Neno lake la mwisho aliloniambia ambalo kila siku nalikumbuka, jilinde. Japo sikufikiria kwamba ananiambia nijilinde kuna jambo gani linatokea mbele. Nilikuwa naona kama utani fulani ambao yeye anazungumza tu kwamba kawaida, lakini amelirudia mara tatu, jilinde, shauri yako, kuwa makini, jilinde. Lakini sikujua nijilinde na nini. Sasa nikikumbuka najiuliza alikuwa anamaanisha nini na kwa nini alikuwa akiniambia vile. Labda kuna kitu gani ambacho yeye alikiona. Kwa hiyo ni hivyo.
Na marafiki zake labda ambao walikuwa wanakuja kipindi wewe GODZILLA upo, wanakuja pengine kuiona familia ama wewe dada yake kupigia simu?
Mimi mtu ambaye rafiki yake ananipigia simu, naongea naye, na nikiwa na tatizo lolote na uwezo wa kuchukua simu kumpigia ni Gidi peke yake. Ambapo kama anaweza ananiambia, kama hawezi anasema siwezi. Au kama jambo liko ndani ya uwezo wake atakwambia Basi dada, tufanye hivi leo au kesho, au saa nyingine tu tunapigiana kusalimiana, vipi unaendeleaje? Anaendelea vizuri, na mimi nampigia labda unaendeleaje, naendelea vizuri. Au unaweza kakaa tu ghafla ukamuona kaja, nimekuja kusalimia sister, haya poa, basi anaondoka. Lakini marafiki wengine labda nawakuta tu njiani huko mitaani basi.
Pengine mbali na yote hayo tuliyozungumza ya hapa na pale kuhusiana na maisha yenu baada ya kuondoka na nini kinaendelea, ni watu gani ambao pengine mngependa kuwashukuru kwa ukaribu ambao wapo nao kwenu?
Kwanza kabisa nishukuru kaka mkubwa Fid Q. Yeye naweza kusema ni kama faraja ameleta, kwa sababu kwa kipindi hiki kigumu mama asingeweza kuwa sawa. Amefanya apate kitu cha kumuondoa mawazo. Anaenda kazini sasa hivi, anaenda kwenye shughuli yake, amefungua biashara yake la duka la dawa, anaenda anauza, anarudi. Kidogo hata yale mawazo yanapungua anapokutana na watu tofauti tofauti. Kwa kweli tunamshukuru na tunamuombea Mungu azidi kumfanikisha huko aliko, na atukumbuke kwamba sisi tupo tunampenda na sisi tunamkumbuka pia kwa wema wake aliouonyesha. Kwa sababu ni watu wachache wanaoguswa na jambo na kusaidia kwa namna moja au nyingine. Yeye support yake tunamshukuru.
Kwa hiyo Fid Q alichangia mama kufungua hilo duka la madawa.
Ndio.
Na mama na taaluma hiyo.
Mama yeye ni nesi miaka mingi sana, kama 20 au 30 na amefanya kazi hiyo kwa muda mrefu. Alifanya pia kazi ya umatron, pia akaja kufanya kazi hizi za theater. Kwa hiyo yeye ni muda mrefu anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo msiba ulipotokea, Fid Q aliongea na mama akamwambia kwamba ndugu yako alikuwa na malengo haya na haya. Akasema basi mama, kwa vile alikuwa na makusudio haya, mimi nitayatimiza makusudio yako. Nitahangaika, nitaongea na watu tukusapoti ili ufikie malengo yako. Na kweli akawakilisha vizuri. Mwingine namshukuru Mama Shon, mzazi mwenzie na Godi. Shukrani zangu kwa sababu anakaa na mtoto, mtoto ana changamoto. Mi kama mzazi najua kuna vitu vyote huwezi kupata msaada, kuna vingine vitakugharimu wewe kama mama. Mambo ya hapa na pale, mchana usiku. Namshukuru, ana moyo, anamlea mtoto vizuri. Basi kwenye mapungufu tusameheane, lakini Mungu azidi kumtia nguvu kwa sababu safari bado ni ndefu. Asikate tamaa. Pia namshukuru Doreen, ni rafiki wa familia wa muda mrefu, lakini pia hayuko nyuma, anatusupport, kutupigia simu, kutufariji. Tunampenda pia, tunawashukuru. Na wengine wote ambao wanatukumbuka japokuwa wanashindwa kuja labda kutokana na majukumu yao, sisi tunawashukuru, tunawapenda.